Naam, habari ya wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, natumai hamjambo kama tulivyo sisi hapa studio. Karibuni leo katika Ukweli Si Uvumi. Leo katika Ukweli Si Uvumi tutazungumzia Red Cross Day, lakini pia na umuhimu wa huduma ya kwanza. Mimi ni Abubakar Harith ndiye ambaye nakualika katika lugha ya alama. Tunaye Hamid Omar ambao tumewalika leo kulizungumza hili kwa upana sana katika Red Cross Day, lakini pia na umuhimu wa huduma ya kwanza. Pembeni yangu hapo kwanza kabisa tuliyemwalika ni Bwana Kheir Issa ambaye huyu ni mratibu wa huduma ya kwanza kutoka Red Cross, lakini pia vile vile tunaye hapo Bwana Sudi Kudra ambaye ni mratibu wa Red Cross katika zoni ya Unguja. Ni matumaini yetu kwamba tutakuwa pamoja kuanzia muda huu hadi tamati ya kipindi hiki. Kadhalika nje hapa studio tutakuwa na mshiriki mwingine ambaye tutashirikiana naye katika siku ya leo ili kusudi tuweze kufafanua kwa upana zaidi katika hiki ambacho tunakizungumza huduma ya kwanza, lakini vile vile katika Red Cross Day. Kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia radio, tutumie ujumbe wako mfupi wa maandishi. Nambari yetu ni 0777 778897 ili tuone kipi ambacho unaweza kusema katika siku ya leo kulingana na mada ambayo tumeichagua. Kwa kifupi niseme tu karibu sana. Karibuni sana.
Shukran sana.
Leo tuna Red Cross.
Naam,
Tumezoea tukiwa tunawaona katika matukio mbalimbali muhimu, hatarishi, yote mnafika na tunakuoneni na huduma ya kwanza mnatupatia, lakini inawezekana mimi nikawa naijua Red Cross, sijui wengine kama wanaifahamu vizuri sana Red Cross na huduma zake kwa ujumla.
hakika. Naam.
Nafikiri Bwana Kheri, tungeanza tu kwanza tuijue vizuri sana hii Red Cross ni nini? Mimi najua tu Red Cross, Red Cross, wengine wanasema Msalaba Mwekundu. Hebu tuambie Red Cross hasa ni nini, iko wapi, inafanya nini kwa ujumla?
Naam, Red Cross ni taasisi ya huduma za kibinadamu. Ile Red Cross ni alama inayotumiwa kwa ajili ya kuwafanya watu waitambue taasisi, mali zake, watu wake na mahala ambapo huduma hizi zinapatikana.
Aha.
Naam. Kwa hiyo dhana nzima ni kuwafahamisha wananchi kufahamu kwamba huduma za kibinadamu zinapatikana wapi. Ndani ya taasisi sisi tunatazama watu walioko katika madhila ya aina mbalimbali. Mwanzoni kihistoria, mwenzangu atakuja kuzungumza kidogo, yalianzia kwenye vita na kusudio lilikuwa ni kusaidia wale waliojeruhiwa katika maeneo ya vita. Lakini sasa kadri siku zinavyokwenda, madhila ya binadamu hayako kwenye maeneo ya vita tu, yanabadilika badilika. Kuna maafa, kuna milipuko ya magonjwa, lakini pia katika maisha ya kila siku kuna watu ambao wanatatizika kwa namna moja au nyingine. Taasisi yetu inaangalia hayo mambo kwa upana. Kwa hiyo wakati wa vita tunashiriki kufanya kazi, na wakati wa amani pia tunashiriki kusaidia kupunguza madhila kwa binadamu.
Aha. Sawa. Sudi, Red Cross ilitokea wapi mpaka leo naijua mimi, lakini pia na hata watoto wenye umri mdogo wanaijua, au unaweza kusema ulimwengu mzima sasa inajulikana Red Cross, na kila pahala tunaona ndani kwetu Zanzibar, lakini pia ulimwengu wote kwa ujumla unaijua Red Cross.
Sawa kabisa, nashukuru kwa swali zuri. Mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 5 ndio siku ambayo mwanzilishi wetu wa Red Cross anaitwa Henry Dunant, ndio siku ambayo alizaliwa. Na ukifuata historia yake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, anatokea nchi ya Uswizi. Alikuwa anaenda kwenye biashara zake, alikuta kuna vita kati ya Austria na Wafaransa. Sasa alikuta pale watu wanapigana vita. Wakati anaenda kwenye shughuli zake, aliweza kukatisha zile biashara zake, akawa anaona vile vita na aliona wale watu waliopata madhira pale. Walipigana vita takriban kati ya watu 320,000 na majeruhi waliopatikana pale ni watu zaidi ya 40,000. Kwa hiyo aliweza kukatisha shughuli zake, akaenda kuwasaidia wale majeruhi ambao walikuwa pale katika viwanja vya vita ambao walikuwa wameachwa. Kwa ndio hali ya Red Cross ikaanzia pale. Kwa hiyo aliacha shughuli zake, akaenda kujitolea kusevu maisha ya watu ambao walikuwa katika vile vita. Ndio Red Cross ikaanza, chanzo chake ndio ikaanzia pale.
Aha.
Yeah.
Sawa. Mbali sisi tunaona tunakuoneni sana mnafanya kazi Red Cross katika vipengele ambavyo ametangulia kuvizungumza hapo Idrisa. Katika matatizo sana, vita, majanga, lakini huduma za jamii zimegawanyika sehemu nyingi sana. Labda wapi na sehemu nyingine ambako mnafanya kazi Red Cross, ukiachia hizo sehemu ambazo mimi naziita sehemu hatarishi sana, mazingira magumu sana ambayo mnafanya kazi. Kadhalika na sisi pia wanahabari tunafanya kazi katika mazingira magumu kama hayo.
Sawa.
Naam.
Naam. Kuna swala la tafiti linakuwemo ndani ya taasisi yetu, kujua kwamba sasa dunia inaelekea wapi.
Ndio.
Changamoto ni zipi? Sasa kwenye misingi au tuseme pillars ambazo Red Cross imejaribu kuziangalia, zipo zinaanzia kwenye afya mpaka livelihood, tunasema maisha ya kila siku, kwa sababu umaskini unaweza ukawa chanzo cha madhila mengineyo ikiwemo magonjwa, ujinga, maradhi na kadhalika.
Ndio.
Kwa sasa Red Cross ina miradi ambayo inatumika kutatua hizo changamoto. Mathalan, tulikuwa na miradi mingi ukiangalia Pemba, Unguja na hata Tanzania bara, ambapo ilikuwa ni miradi imejikita kwenye eneo la upatikanaji wa maji na usafi, kwa sababu changamoto iliyokuwepo wakati ule watu wanashindwa kupata maji safi na salama, na kama wanayapata basi wanayapata kwa umbali mrefu. Muda ule wa kufanya kazi za uzalishaji unakuwa umepungua, lakini ukiwahakikishia maji yanapatikana na yako umbali mfupi, maanake unawaongezea masaa ya kufanya nini? Kufanya kazi za uzalishaji, na kwa hiyo wanajiongezea kipato. Lakini tija nyingine ilikuwa inapatikana ni kupunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu mtu akishakuwa na shida ya maji, maji yoyote yale anaweza akayatumia, na pale ndio inaweza ikatokea chanzo cha milipuko ya magonjwa. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo tulikwisha wahi kushirikiana na SMZ, ilikuwa ni masuala ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Tulishiriki moja kwa moja kwenye ugawaji wa vyandarua, tukashiriki pia kwenye kuhamasisha watu kutumia vyandarua hivyo ambavyo vimegawiwa, na pia kwenye upande wa chanjo pia tumeshiriki kuhamasisha wanajamii ili washiriki kwenye chanjo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ili kuwasaidia kwamba sasa wasipate yale magonjwa yanayoweza kukingwa kwa njia ya chanjo na hatimaye wakakua wakafikia utu uzima. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja hapo, lakini pia tumekuwa tukiendelea kufanya kazi za kila siku kuelimisha watu kuhusu huduma ya kwanza. Tutaona hapo baadaye umuhimu wake ni nini.
Nini?
Lakini tumekuwa tukiendelea kulifanya hilo na wanajamii wanaitikia, wanaona inawasaidia kujaribu kupata tija kama ambavyo tutazungumza hapo baadaye.
Sawa. Lakini kabla ya kuendelea hapo, tunaona baadhi ya majukumu au baadhi ya shughuli ambazo mnazifanya kama Red Cross. Zipo nyingine zinafanywa pia na mashirika mengine, na hasa kwa vile katika kusaidia watu, nikitazama katika UNHCR, IOM, yote hayo mashirika ambayo UNICEF pia kuna majukumu ambayo wanayafanya yanafanana haya.
Na
Sasa je, ni katika miongoni labda kuna mkataba wote wa kimataifa ambao mashirika haya yamekubaliana kuingia na kufanya majukumu haya, au tu ni kila mtu anafanya kwa sababu anahisi ni haja hiyo?
kama vurugu mechi hivi. Hapana. Red Cross ina mandate yake.
Ndio.
Kwanza ni kisaidizi cha mamlaka za umma popote pale ambapo kipo. Kama hapa Tanzania, Tanzania Red Cross ni kisaidizi cha mamlaka za umma kwa maeneo yetu ya Tanzania. Kenya vivyo hivyo, Uganda, Sudani, Qatar na nchi nyingine ambako vyombo hivi vipo ni visaidizi vya mamlaka za umma kwenye kutekeleza majukumu ya kibinadamu. Sasa hao uliowataja wadau wengine tunashirikiana nao kwenye kutekeleza hayo majukumu. Tunaingia nao mikataba maalum ambapo inawezekana wao wakaweka katika ngazi ya kutafuta rasilimali, na sisi kwa sababu tuna mtandao mpana wa volunteer, wanachama na watendaji, sisi tunajikita kwenye eneo la wale watendaji moja kwa moja ambao wanafanya kazi kule kwenye ground. Na utaangalia mfano UNHCR tunashirikiana nao kwenye miradi ya wakimbizi kule Kigoma kwenye kambi za Nduta, Mtendeli na Nyarugusu ambazo zinahifadhi wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, na wenzetu wa IOM tunashirikiana nao pia kule kwa sababu nao ni wadau kwenye huduma zile za wakimbizi. UNICEF tumeshirikiana nao pia hata hapa Zanzibar kwenye shughuli mbalimbali, hasa wakati wa maambukizi ya corona, na pia kusaidia jamii kuendeleza usafi afya ili wajikinge na magonjwa yanaitwa kuhara au kuharisha.
Ndio. Kuharisha.
Ndio hayo. Lakini pia kwenye miradi pia ya wakimbizi tunashirikiana nao, tuna mikataba maalum ambayo tumeingia kwa pamoja kwamba tunagawana majukumu na tunatekeleza majukumu hayo.
Sawa. Sudi, unaweza kutueleza labda kwa kina na kwa upana kidogo ili tuendelee kuifahamu Red Cross. Katika huduma nyingine ambazo tunaweza tukazipata kupitia Red Cross, ukiachia mbali hizo za masuala ya umma katika kutoa msaada panapotokezea matatizo, labda katika mambo mengine mbali na haya ya ushirikiano, vitu vingine ambavyo hivi tunaposema Red Cross ni vitu vya kipekee ambavyo Red Cross wanafanya, hakuna watu wengine ambao wanafanya.
Aha, Kubwa zaidi tunachoweza kukifanya pale Red Cross ni mafunzo ya first aid, mafunzo ya huduma ya kwanza.
Naam, yeah.
Ni taasisi ambayo ndo tuseme tuko peke yetu tunatoa mafunzo hayo. Na mafunzo hayo yako kistandard kabisa. Kuna taasisi moja tumeungana nazo ambayo inaitwa International Federation for Red Cross and Red Crescent. Yaani katika Red Cross kuna wengine Red Cross, kuna wengine Red Crescent. Kuna wale wanatumia alama ya jumlisha ambao ni sisi Tanzania, na kuna wale ambao wanatumia alama ya mwezi. Kwa hiyo ile taasisi tumeungana nao pamoja, tumeform inaitwa International Federation of Red Cross, IFRC. Wale tunafanya kitu kimoja, tunatoa mafunzo ya first aid ambao ndio taasisi ambazo zinahusika kutoa kwa ujumla. Kwa hiyo apart na hizo, kitu kingine ambacho tunakifanya Red Cross ni mafunzo ya huduma ya kwanza katika kuwapa volunteer wetu au wanachama wetu ambao wanapata na kuwa yanawasaidia wao katika maisha yao mengine.
Naipata vipi mafunzo haya? Najiunga vipi na Red Cross? Wapi nakwenda kupata mafunzo ya first aid? Nikipata nakuwa nani baadaye?
Okay. Mtaalamu.
Naam.
Kwanza kujihusisha na Red Cross kuko ngazi tatu. Ngazi ya kwanza unaweza ukawa mtu wa kujitolea au tunaita volunteer.
Ndio.
Ukaja wewe kwa taaluma yako ukasema, bwana, mimi naomba mniambie nafasi yangu ni ipi na ujuzi huu nataka nijitolee.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, maana yake Red Cross mna vitengo tofauti kulingana na fani za watu.
Kazi zilizopo ndani ya Red Cross ni nyingi sana, zinaanzia kwenye utawala mpaka kwenye masuala ya utendaji, kuhudumia watu.
Sawa sawa. Masuala ya huduma na sawa sawa.
Kwa mfano hata mahesabu ya Red Cross yanahitaji kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mtaalamu wa mambo ya mahesabu na uhasibu anakaribishwa pia aweze kuja kukaa akasaidia kuweka sawa mahesabu. Kwa waandishi wa habari, kwa sababu jamii inataka pia elimu, kujua jinsi gani wanazipata huduma hizi. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukashiriki pia kwenye timu yetu ipo, tuna timu sio kubwa sana lakini ndogo, na ina volunteers wengine wengi ambao wanashiriki kwenye kuelimisha umma. Sasa huyo ni mtu wa kwanza, volunteer, na ndio unawaona wengine wakati kukitokea maafa wamevaa sare, anashiriki kwenye kufanya kazi mbalimbali kutokana na mafunzo ambayo tumempatia.
Ndio.
Kundi la pili ni wanachama. Huyu ni kwa mujibu wa katiba. Red Cross ina katiba yake ambapo unalipa ada kuwa mwanachama. Ukishakuwa mwanachama unakuwa na haki zile za kikatiba za kuchagua au kuchaguliwa, yani kwa maana kuwa kiongozi au mwanachama wa kawaida. Lakini pia ina vikao vyake na shughuli zake na utaratibu wa kutengeneza mipango na kusimamia utekelezaji. Kundi la tatu ni la watendaji. Hawa sasa ni wataalamu wa nyanja mbalimbali. Humo ndani utakuta wahasibu, madaktari, watu wa mambo ya utawala, utapata mainjinia,
Mass media.
kila aina ya watu ambao wamo wanaohitajika kwenye taasisi kwa ajili ya kufanya kazi ziendelee. Hata madereva ni mtaalamu pia, na anaweza akaajiriwa ili kuhakikisha kwamba magari yale yanakwenda kuwafikisha watendaji maeneo mbalimbali. Sasa hao watu wa aina tatu ndio mtu anaweza akajiunga akae ndani ya taasisi. Tuna ofisi katika mikoa takriban yote Tanzania. Na hapa Unguja ofisi yetu ambayo iko jirani na mjini iko hapa Wizara ya Afya, jengo la Wizara ya Afya upande wa chini ya ukumbi ule wa Katibu Mkuu. Na pia tuna ofisi kubwa iko Tunguu, jengo kubwa liko pale jirani na kama uelekeo wa mahakama kule. Na ukienda Pemba Mfikiwa pale utakuta kuna ofisi yetu, na kuna matawi ambayo yameanzishwa na wanachama ambayo yamewekwa jirani zaidi na jamii, ili kunapohitajika swala la kumobilize jamii kwenye shughuli mbalimbali au kuwafikia wanapokuwa na madhila mbalimbali, basi inakuwa rahisi. Kwa hiyo tumetengeneza mtandao kwa maana hiyo ili kusaidia kufanya kazi mbalimbali. Makao makuu yapo Dar es Salaam, ofisi ziko eneo la Mikocheni, barabara ya Mwai Kibaki, jirani na kituo maarufu cha redio wanaita Clouds.
Asante sana. Sawa, so tumeeleza hapa na kwa tafsiri hii sisi kwa tunafahamu kwamba Red Cross asilimia kubwa au kwa asilimia zote imejikita tu katika masuala ya afya peke yake. Yaani tunajua tunakuoneni tu kwenye matatizo yale kuwatibu watu, huduma ya kwanza kwa kifupi, tunajua hapo tu umejikita sana. Na kama sijakosea nahisi itakuwa ni sahihi sana katika kutoa huduma hizo. Lakini umeeleza hapo katika kutoa mafunzo ya huduma ya kwanza, sijui nini mantiki ya kutufunza huduma sisi ya kwanza. Tujue kutoa huduma ya kwanza kwa mtu. Sijui mantiki yake ni nini. Hebu tuambie kwa nini Red Cross mnafanya hivi? Mnatoa huduma ya kwanza lakini mnawafundisha pia watu kutoa huduma ya kwanza. Nini umuhimu wake kwa undani zaidi? Hebu tueleze hapo kwa kina. Hebu chimbua kwa.
Sawa, nashukuru ndio maana leo hii tukaweza kuja na mtaalamu wetu au ni mratibu wa Red Cross masuala ya huduma ya kwanza Tanzania nzima, Dr.
Ndio.
Heri hapa. Nadhani hilo swali ndio litakuwa yeye muhimu kwake, ndio anaweza kulichimbua vizuri sababu hiyo ndio
Sawa.
Sawa.
field yake. Pia nitaka niongezee kitu kimoja. Katika Red Cross tuna idara nne. Kuna idara ya maafa, kuna idara ya afya, kuna idara ya maafa, kuna idara ya afya na kuna idara ya taasisi na maendeleo na kuna idara ya utawala na fedha. Kwa hiyo Red Cross ina idara hizo nne. Sio afya tu, pia hata maafa tu pia Red Cross tunahusika. Na sio maafa tu, hata kwenye mambo ya taasisi ya maendeleo pia tunahusika. Na sio taasisi ya maendeleo tu, hata kwenye idara ya fedha na utawala pia Red Cross tunahusika.
Sawa. Na Bwana Kheri, hebu tuende kule kwenye ile swali letu la msingi ambapo ndipo kuna msingi pia wa mada yetu ya leo.
Haya.
Sawa.
Sawa. Sasa jambo la kwanza tuone maana. Maana ya huduma ya kwanza ni ule msaada wa awali anaopatiwa mtu ambaye ameugua ghafla au amejeruhiwa, si ndio? Na hajafika kwenye kituo cha huduma za afya. Sasa ule muda au ile huduma anayopatiwa eneo lile ndio tunaita huduma ya kwanza. Lengo au madhumuni ni nini? La kwanza ni kupunguza maumivu, kwa sababu unapotoa huduma ya kwanza, lengo la kwanza yule mtu atakuwa labda ana maumivu au ana madhila aina fulani, lazima tuhakikishe tunasaidia kupunguza. La pili ni kuzuia madhara yasiendelee. Mathalan, mtu ambaye ameungua, utakapompa huduma ya kwanza, maanake ile nyama ambayo ameungua haitaendelea kuiva. Na eneo la tatu ni kusaidia sasa kuharakisha uponaji. Ukimpa huduma ya kwanza kwa wakati, huyu mtu mpaka atakapofika kwenye kituo cha huduma za afya, ile itakamilisha, wanasema continuum of care, ile huduma ile ya kumsaidia, na muda ule ambao ungetumika kumfanya yeye apone lile tatizo utakuwa umefupishwa. Sasa mathalan mtu ambaye alikuwa amevunjika, ukampa huduma ya kwanza nzuri, manake madhara yale ya lile eneo kuendelea kuchanika, manake mfupa ukivunjika unakuwa kama kisu, unaweza ukaanza kuchana chana nyama mle ndani, lakini ukimpa huduma ya kwanza vizuri, ukazuia kile kiungo kisiendelee kucheza cheza na kuchana maeneo mengine, utakuwa umesimamisha yale madhara. Lakini utakapomfikisha sasa kwenye kituo cha huduma afya, inakuwa rahisi kwao kurudishia kile kiungo sawa sawa na kumfunga vizuri ili aweze kupona. Sasa kinyume na hapo, maana yake nini? Madhara yatakuwa yameongezeka makubwa, na kwa hiyo muda atakaotumia yeye kupona utakuwa ni mrefu zaidi.
Mkubwa zaidi.
Sasa kwa nini tunatoa huduma ya kwanza kwenye jamii? Tunafahamu wote kwamba vituo vyetu vya huduma za afya haviko jirani na makazi ya watu.
Maeneo ambayo tunaishi ni kwa sawa sawa,
Kila mtu, wachache ndio ambao wako jirani sana na hospitali au wako jirani na zahanati, lakini wengine wako mbali na maeneo kule waliko.
ambao ndio wengi zaidi hao.
Na ndio wengi. Sasa wale watu wanahitaji huduma ya kwanza ili wasipate madhara kutokana na hayo magonjwa au majeraha ambayo wanayapata wakiwa nyumbani, kwenye vyombo vya usafiri na kadhalika. Tumeshuhudia watu wakifariki, wengine wakipata ulemavu wa kudumu kutokana na magonjwa mbalimbali au hata majeraha wanayoyapata wakati wanafanya shughuli zao kwenye maeneo ambayo yanawazunguka. Kwa hiyo sisi tumejikita hapo, na niseme tu kwamba katika taasisi zinazoongoza duniani kwa kuwekeza kiwango kikubwa cha rasilimali kwenye huduma ya kwanza ni Red Cross. Na tuna chombo ndani ya shirikisho. Unajua hivi vyama vya nchi mbalimbali tuna shirikisho letu ambalo linatuunganisha na lina vitengo vinavyohusika na mambo ya utafiti na kutengeneza miongozo mbalimbali tunayoitumia kwa ajili ya kufundishia watu. Sasa ile miongozo ambayo tunatumia na tafiti mbalimbali zinazotumika zinaangalia pia mazingira ya nchi tofauti tofauti. Kwa mfano kwa Afrika sidhani unaweza ukakutana na madhila ambayo wanapata watu wa nchi za baridi. Kwa mfano kama majeraha tunaita frostbite. Mtu anakauka ngozi mpaka anaungua kwa sababu ya baridi. Hilo si jambo unaweza ukalikuta huku maeneo yetu ya tropiki huku.
Ukalikuta Afrika anasema.
Kwa hiyo huku tuna mada zetu pia. Ndio maana unakuta tukipata ajali za meli au boti, volunteers wetu wanakuwa na ujuzi.
Tunakutana hata kwenye mikutano tu mnakwenda kwa sababu ya lazima kutokea lolote.
Hata kwenye mikutano mazingira tulionayo. Na hata tulivyokuwa na kipindi hiki tumepata tatizo la COVID-19, umeona volunteers wetu tuliwapa mafunzo wakazunguka kuelimisha jamii, na alhamdulillah mambo yamekuwa sio kama wengine walivyotarajia kwamba tutapata shida kubwa sana.
Sawa. Sudi, kwa wewe ndio mratibu hapa Unguja katika zoni hii ya Unguja.
Naam. Yes.
Labda Kwa muda wote huu ambapo mnafanya kazi na mpo hapa Unguja, kitu gani ambacho mnaweza kutuambia labda Unguja ndio mmekuwa mnafanya kazi sana kwenye jambo hilo kuliko sehemu nyingine yoyote? Au labda tuambie katika mazingira haya ambayo tupo Unguja, kuna mambo ambayo Red Cross wanafanya kazi zaidi ukilinganisha na majukumu mengine, ingawaje na majukumu yote. Kitu gani mnafanya kazi zaidi katika upande wa Unguja?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu kikubwa ambacho nakifanya sana hapo Unguja ni jambo tumebase sana kwenye sekta ya afya, kuelimisha jamii, kuipa jamii aware, kuwa aware na mambo ya maradhi ya mlipuko, na ndio kitu kikubwa sana. Na kitu kingine ambacho tunakifanya jambo la kukabiliana na maafa, pia na yenyewe tunakifanya sana. Tukiangalia kisiwa chetu tumezungukwa na maji, kwa hiyo muda wote Mwenyezi Mungu atuepushe, inaweza katokea maafa na pale. Kwa hiyo ndo sekta mbili ambazo tunakabiliana nazo sana hizo. Sana sana afya, tunashirikiana vizuri na watu wa Health Promotion Unit, wanatusaidia sana, tunashirikiana nao kwa kuingia katika jamii kutoa elimu kukabiliana na au kuzuia maradhi mbalimbali. Na pia hata kwenye maafa, mkurugenzi makame ofisi ya makamu wa pili wa rais, pia watu tunashirikiana nao vizuri sana katika jambo hilo, kutoa elimu, watu wachukue tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua na vipindi vingine.
Asante sana. Shukrani sana Sud. Na mtazamaji ambao unatutazama kadhalika na msikilizaji ambao unatusikiliza kupitia radio wakati huu, nilikujulisha pale awali kwamba tunaye mshiriki mwingine ambaye yupo nje ya hapa studio, na huyu ambaye tunazungumza naye hivi sasa ni Bwana Ali Khatib Omar kutoka pale Wizara ya Afya, ambaye ni miongoni mwa wahusika au wanaoweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na huduma ya kwanza, lakini pia kadhalika na upande wa Red Cross. Bwana Ali, karibu sana katika kipindi, na tunaomba labda utuambie tu katika mwelekeo huu wa Red Cross Day, labda kuna kitu gani kipya ambacho kwa upande wenu Red Cross ambao mnatoa huduma kwa upande wa hapa Unguja ambacho mmekiandaa na hichi wanakwenda kukifahamu sasa wananchi wa Zanzibar kwa zoni ya Unguja, kipya kutoka kwa Red Cross? Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ali Khatib Omar, ni mwenyekiti wa vijana mkoa Mjini Magharibi. Katika kuadhimisha siku ya Red Cross duniani tumejiandaa na kufanya matukio mawili mpaka matatu. Ikiwa tukio la kwanza ni kufanya usafi katika hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini vile vile kwenda kufanya usafi katika nyumba za wazee Amani, lakini vile vile kuadhimisha kwa kufanya usafi katika maeneo ya barabara. Kwa hiyo hii ndio tumejipanga kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya Red Cross duniani.
Naam, katika kufuatilia katika utendaji wenu wa kazi hapa, mratibu wa zoni ya Unguja ametueleza kwamba mnafanya zaidi shughuli za kiafya kwa upande wa Unguja kwa wakati wote huo. Unaweza kutuambia labda katika hatua hiyo mmejipanga kwa kiasi gani kutoa msaada zaidi ili kupunguza madhara ambayo yanajitokeza katika maeneo tofauti katika kutoa huduma hiyo ya kwanza ambayo ni shughuli kubwa ambayo mnaifanya kama Red Cross?
Kwa kweli Red Cross tumejipanga vizuri katika kutoa msaada wa huduma ya kwanza, na si huduma tu ya kwanza, lakini ni huduma zote za kibinadamu, kwa sababu kama tunavyofahamu Red Cross ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma za kibinadamu kwa lengo la kupunguza maumivu. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kupunguza maumivu katika jamii. Tunaangalia katika sekta zote za kiafya, za kimazingira, lakini vile vile katika sekta za kijamii. Kuna changamoto gani ambayo imetokea katika jamii zetu tuweze kukabiliana nayo, lakini vile vile kuna changamoto gani ambayo imetokea kwa upande wa kiafya tuweze kuifanyia tafiti na kuweza kuidhibiti haraka iwezekanavyo kabla ya kuenea. Kama ambavyo tulifanya matukio kama hayo awali, kama kipindi cha Corona COVID-19, tuna kumbukumbu hiyo kwamba Red Cross tulichukua bidii kubwa sana katika kuelimisha jamii ambayo ilisaidia kwa asilimia nyingi sana kupunguza athari za hili janga la corona zisiendelee kuwepo katika nchi yetu, na mpaka sasa tumekuta nchi yetu ipo salama katika nchi ambazo zimefanikiwa kupambana na COVID-19, na Tanzania ni nchi miongoni mwazo na ni nchi ambayo inaongoza kwa historia hiyo.
Ali, umetueleza vizuri sana hapo katika kipengele hicho, labda unaweza kutueleza ushiriki wa vijana na kadhalika. Wewe ndio mwenyekiti wa vijana Red Cross hapa za Unguja, naweza kusema hivyo. Wamekuwa na mwamko kiasi gani kujitolea katika kwenda kutoa huduma, na ukitazama kwa jina la volunteers ni kujitolea zaidi katika kuwasaidia watu kuliko maslahi zaidi. Hili jambo kwao linakuwa zito kiasi gani, au unaweza kulieleza vipi kwa upana zaidi? Karibu.
Samahani, naomba urejee kidogo.
Nataka uelezee nafasi ya vijana katika kujitolea kwao zaidi kwenye kipengele hicho.
Nafasi ya vijana katika kujitolea ni kubwa sana, kama tunavyofahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi, vijana ndio uwepo wao ndio unasababisha mambo mengi yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo na vijana wetu sisi wanashiriki ipasavyo katika kutoa huduma katika jamii na kuzingatia kanuni zote 7 za Tanzania Red Cross Society, ambazo hizi ni kanuni za kiulimwengu kabisa, ambazo katika kanuni hizo kuna kanuni ya kujitolea. Kwa hiyo katika swala la kujitolea bado wanazingatia vizuri, lakini vile vile bila kusahau kanuni ya mwanzo ambayo ni ubinadamu na ya pili ambayo ni uadilifu. Kwa hiyo vijana wetu wapo katika hili na wanaendelea nalo vizuri sana.
Sawa, muda wetu unakimbia kwelikweli Ali, na sasa hebu tuambie kuna kipi ambacho jamii mnahitaji wao wakifanye kama ni msaada kwenu nyinyi Red Cross kokote pale duniani?
Kitu ambacho tunakihitaji kwa jamii kufanyika ni mashirikiano, kwa sababu Red Cross haiwezi kufanya kazi bila ya mashirikiano na jamii, kwa sababu Red Cross inafanya kazi na jamii. Isipokuwa na jamii imeamka kwenye kutoa mashirikiano na Red Cross, basi Red Cross haitaweza kufanya kazi zake, kwa sababu hichi ni chama cha kibinadamu na binadamu ndio jamii ambayo inatuzunguka.
Naam, nini unaweza kusema labda kwa kumaliza kwa leo katika nukta hii ambayo tunazungumza katika kipengele cha huduma ya kwanza ambayo mnaitoa kwa upande wa jamii katika mambo tofauti tofauti?
Samahani.
Unaweza kutoa maoni yepi kwa kuelekea katika maadhimisho haya ya Red Cross Day, lakini na hasa katika kipengele cha kutoa huduma ya kwanza ambayo Red Cross wanashughulika zaidi au mnajumuika nayo kwa kiwango kikubwa zaidi kulinganisha na jambo nyingine lolote katika majukumu yenu?
Aya, asante. Maoni yangu kwa jamii ni kutoa ushirikiano, lakini vile kuamka na kuiona Red Cross kama ni wenzao, ni ndugu zao, ni jamii zao, kwa sababu Red Cross kama tunavyojua ni taasisi ambayo inatoa huduma ya kwanza vile vile. Kwa hiyo tukiangalia katika malengo ya huduma ya kwanza, lengo la kwanza kabisa ni kuokoa maisha, lakini lengo la pili ni kupunguza maumivu, ikiwepo na la tatu la kupunguza madhara yasiendelee, kuzuia madhara yasiendelee. Kwa hiyo kama Red Cross inaokoa maisha, basi wanajamii naomba nao waamke, waelewe kipaumbele cha Red Cross kipoje katika kuokoa maisha ya mwanadamu, ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu jamii ndio kila kitu. Lakini wito vile vile kwa vijana ni kujitokeza kwa kujiunga na Red Cross kwa wingi ili kuendeleza gurudumu hili, kwa sababu Red Cross si ya mtu mmoja, bali Red Cross ni ya jamii, lakini Red Cross vile vile ni ya kiulimwengu. Red Cross ni ya kimataifa. Kwa hiyo tupo sote kwa ajili ya kufanya kazi za Red Cross. Ukimsaidia leo mwenzako, kesho Mungu anakusaidia na wewe kwa namna moja ama nyingine, kwa kulipa zile fadhila zako za kuokoa maisha ya mwanadamu mwingine.
Ali Khatib, ni kushukuru sana kwa kuzungumza na sisi katika siku ya leo kwenye kipengele hiki na kushukuru sana kwa muda wako. Asante na maadhimisho mema ya Red Cross Day.
Asante.